Dini watapata fursa ya kutembea Tarangire, lakini pia kutakuwa na michezo ya mpira wa miguu kati ya viongozi wa dini na viongozi wengine mbalimbali, lakini pia kutakuwa na sala la kutembelea wafungwa kule Arusha na kadhalika, kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Maridhiano Day ni siku muhimu sana ambayo inatupa fursa sisi kama Watanzania kujitathmini juu ya utaifa wetu, kwamba hatutaki udini, hatutaki ukabila, hatutaki chuki. Tunataka Watanzania waishi kwa amani kama walivyo watoto wa baba mmoja, wa mama mmoja, watoto wa Adam na Hawa. Tutaendelea kukhtalifiana, kutofautiana rai na mawazo na fikra, lakini tunaporudi katika insania, katika ubinadamu, sisi ni wamoja. Tunaporudi katika watania, utaifa, sisi ni wamoja. Ni siku muhimu sana kwa jumuiya yetu. Ni siku ambayo tutaitumia kwa kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayohusiana ustawi wa nchi yetu na taifa letu kwa ujumla. Siku ya Maridhiano Day ni siku ambayo inawaleta Watanzania pamoja, kuhakikisha kwamba wanaishi kwa amani, wanaishi kwa utulivu. Haya ndiyo makusudio ya siku muhimu kama hii.
Maridhiano na amani Tanzania inahusika kabisa na masuala yote yanayohusiana na mahusiano mema kati ya jamii, mashirikiano mema. Ndio swala zima la maridhiano na amani, kwamba tunashughulika na mahusiano mema kati ya jamii, watu wakae kwa amani, watu wakae kwa mashirikiano, watu wakae kwa upendano, na hili ndilo jambo kubwa. Na ndani yake kama alivyosema mwenyekiti, kuna viongozi wa dini kutoka makanisa yetu, kutoka kwa upande wa Waislamu na kwa upande wa mila. Yote haya tunaweka pamoja ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na kitu kizuri kinachojenga na kinacholeta mchango mkubwa kwa ajili ya nchi.
Unajua, tunaposema jumuiya ya maridhiano na amani, neno maridhiano kwamba tumekubaliana tuwe na kitu kimoja kusababisha amani. That's why kuna madhehebu ya kila aina, kuna makanisa, dini mbalimbali, tukakaa tukaridhiana kwamba kila mtu aabudu kwa kile anachokiamini, lakini kila mtu ampe heshima yake mtu. Kwa sababu hiyo ndio tafsiri kwamba maridhiano, tumekubaliana, ndio tukaunda kitu amani. Na taifa lolote pasipo amani hakuna kitu chochote ambacho kitafanyika. Amani ndio mtaji wa kila kitu. Na uzuri wa taifa letu la Tanzania tunasema ni kisiwa cha amani. Tanzania ni kisiwa cha amani. Sasa hii jumuiya ya maridhiano na amani Tanzania inahusika kuhakikisha kwamba kuwepo na amani, na ni taasisi ambayo imesajiliwa kisheria, ambapo kwamba tunazo sababu za msingi na tuna walezi wetu, watu wakubwa wazito taifa la Tanzania. Naomba sana nchi nzima, Arusha nakaribisha taasisi zote, madhehebu yote. Mi pia ni kiongozi katika dini nimesema, lakini pia kuna taasisi ya maombi ya kumwombea rais wa nchi Arusha, na wakaribisha sana sana sana.